Kina dada wanalalamika, wanasema ya kwamba it's about time kwa ndoa kukuwe na equality. Na statement moja ambayo ilitolewa pale ni jamaa fulani alikuja akasema ya kwamba mwanaume peke yake ndo anaruhusiwa kukuja nyumbani wakati wowote bila kuulizwa na mkeo, lakini mkeo hawezi akaingia kwa nyumba muda wowote na ni lazima aulizwe na mumeo. So kina dada wanauliza, jamani, kwani tukiingia kwa ndoa there is no equality? Ya kwamba what a man can do I can fairly do the same. Ni kugandamizwa ama ni ndoa jamani? So is it true ya kwamba the moment you say I do, kama mwanamke umetoa rights zako zote za kuwa equal na wanaume katika nyumba moja?
Nadhani it's a very simple one tu sana. Maana huwa mara nyingi unaambiwa kichwa cha nyumba Kumaanisha akisema kichwa yamaanishi ati ni kumaanisha kwamba yeye ndo atakuwa top.
Ni mzee. Ndio.
Yeye ndo atakuwa head. Ukiambiwa he is the head ni kwamba he is the leader.
Ndio.
Kwa hivyo you cannot say you were equal and we have a leader here. Lazima leader atakuwa na privilege. Huwezi sema sisi na Ruto we are equal.
Ndio.
No, sheria inaweza kuwa sote natupeleka hivi lakini we are not equal with him. Yule ni kiongozi wetu, kwa hivyo ako juu yetu kivyovyote. Ndio maana unaona kwenye jam yeye hayupo na sisi. Anapitishwa, ana privileges kadha wa kadha ambazo anazipata kama viongozi. Kwa hivyo the same tu kwenye ndoa. Yule ni kiongozi, mume ndiyo kiongozi wa ndoa. So ukitaka ndoa idumu, wewe kama mke inafaa kwanza uiaccept hiyo kwamba mume ndio kichwa cha ile familia, yeye ndio atakuwa juu yako kwa masuala yote yale ya pale nyumbani. Bas hapo utadumu. Yeye ndio anaweza kukupangia kwa azushe, mbona hujatoka, mbona umechelewa kuja labda, ama umekuwa wapi, mbona hujapika, mbona hujafanya hiki na hiki. Lakini wewe kumwaddress inabidi inakuwa na heshima fulani. Ni vizuri pia wewe you, as a woman you have to ask kama mambo hayaendi right. Lakini hauwezi sema ati kwamba ukitoka natoka. Unaona, kama ni kufua ati wewe fua na mimi nifue, nikipika leo pika kesho, unless ni maelewano kwamba mume mwenyewe anapenda na ana uzoefu, lakini mkiweka ati kwamba lazima ikuwe hivi, hakuna kudumu ya aina yoyote.
Hivi niulize, mi naona ya kwamba hiyo design ni design ambayo ni ya jadi. Lakini nimeona kwamba siku hizi kuna mitindo tofauti tofauti. Hata Marekani na hapa jijini Nairobi utapata kwamba majukumu siku hizi yamebadilika. Kuna paka wale wanaitwa stay home dads, kwamba ambapo baba anabaki nyumbani, ana bond na watoto, anawasaidia na homework, mama ako pale kazini, akirudi anapika pale, mzee anapakua, akimaliza mzee anaosha vyombo, anapeleka watoto kulala. Don't you think ya kwamba it's about time yani to embrace ya kwamba for once kubadilisha tu ile kasumba, let us just be equal, ya kwamba mimi naweza nikaamua nibaki kwa nyumba leo nipike, wewe uende kazini. Pia kuna uwezekano kwamba ukichelewa pia kama mwanamke niruhusu nikuulize, bebi wangu umetoka wapi, labda ulikuwa umevamiwa. Pia nipate nafasi ya kuhakikisha kwamba kwenye hii ndoa I don't feel ya kwamba nimegandamizwa. Maanake kwa conversation nyingi za kina dada wanasema ya kwamba wanaume siku hizi mna behave na maguvu maguvu, wanataka wanaume ambao wanaweza wakareason.
Si maguvu. Si maguvu, kuna in nature ile ego tu ya mwanaume huwa ikishapotea hata pale mambo hayataenda vizuri. Mwanaume yani kuna ka ego fulani ambacho lazima umpatie kwa sababu ana mihangaiko mingi. Unaona, kuna vitu vingi ambavyo labda anakumbana navyo, na pale ndio hemaya yake afeel ufalme fulani pale nyumbani. Kwa hivyo ukisema unaipush for equality, nimekwambia mara ya kwanza nimeweka pale nikaiweka na underline kwamba unless ni maelewano kwamba okay, nimeelewana na wewe, wewe nenda, mimi nitabaki nyumbani, nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini isiwahi kuwekwa kwamba ni sheria ama inafaa ikuwe hivi. Wewe umeingia kwa ndoa na useme mimi kama mwanamke naingia kwa ndoa, lakini ndoa yangu nikipiga deki wewe unapangusa curtain, nikifanya hivi no, unless tu yani umemrai na ye mwenyewe amekuwa mwelewa na kuna sababu ya kimsingi kwa nini niifanyike vile. Sometimes ni kama hivyo, unaweza pata mke ni bosi mahali, yeye ni tajiri fulani mahali, ni mfanyibiashara mkubwa mahali. Kwa hivyo wewe kama mwanaume tu unaona Mimi kazi yangu labda mimi mtangazaji tu masaa 4 nimerudi nyumbani. Mama yeye mara ndio huyo mfanyibiashara ako China amezunguka wapi? I will take care.
Utakubali.
Mimi nitaosha, tafanya at least kwa maelewano.
Kwa hivyo, Kwa maelewano.
Lakini isikuwe ati kwamba sheria ni hivi na hivi na hivi. No. Hiyo nayo there is no equality.
Sababu umemkalia.
Yani equality, No, unless ye mwenye ameridhia tu amekubali. Lakini ile uhalisia kwenye ndoa, the man has to be higher, the woman has to be low. Yani hivyo ndio itadumu.
Naturally yani.
Yani naturally.
Na ndio itadumu.
Ndio maana mpaka leo mpaka kesho mwanaume ndio analipa mahari. Ukisema equality basi ni kwamba nikileta mbuzi 5 na wewe leta kondoo 4 kwetu. Kama ni hivyo, kama taka equality. Kwamba jamani mimi nkija kwenu ile nakuja nasema nakutaka nafanya hivi hivi na wewe kwetu pia mje na mizigo.
Kwa hivyo kina dada wasahau ya kwamba Ngoja, yani in short nasema ya kwamba kwa misingi ya maelewano, there is a possibility.
sio wasahau. Yes.
Lakini kitradition na vile tulivyo, Mwanaume kichwa.
mwanaume kichwa. Yani hakuna equality, na uki insist kwenye equality Utaolewa mpaka Salasya awe president.
ndoa inavunjika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana Chunguli. Good morning baba.
Nikiwa Diani Shugaboy, jambo.
Nipo salama sana mzee Chunguli.
Hadithi iliyo hai, kinyozi mwenye ananinyoa hapa Diani. Aliniambia sasa ako na miaka 25, anasema alikuwa amewekwa jamaa alikuwa amewekwa akiwa na 22 years na jimama. Sema huyo mama alikuwa anatoka anamfungia, yani anafunga kwa nje anamwacha kwa ndani, kwa sababu akimwacha atatoka. Kwa hivyo alikuwa anaachiwa anaosha vyombo, anafua ndani ya nyumba, kwa maana alikuwa anaishi kwa ghorofa juu. Lakini hadithia juzi ni kinyoa kinyozi wangu, anaishi huko juu, TV amewachiwa, amelipia DSTV kila kitu. Yaani kila kitu anafanya kwa hiyo nyumba. Mke akija anampokea na begi, anamwambia mama karibu, anampelekea kama ni maji ya kuoga, kwa maana kulikuwa na bafu anaoga huko, anamwandaa chakula kinakuja. Kila anasema ilifika siku moja mke huyo bibi alisahau kufinya kufuli. Hiyo siku ndio alitoka na begi yake peke yake na nguo zake na akaondoka. Kwa hivyo kama umewekwa utatumika hivyo, lakini kama mwanaume kamili, mwanaume kamili mwenye unatafuta kazi yako, mwanaume mwenye tafuta kazi unatoka kama umeme na unarudi kama umeme. Stima imepotea, stima imerudi, nimeenda.
Kuna ego tu ya mwanaume.
Okay.
Yes.
Okay.
Yani hiyo hata it's not nini ya kudiscuss Maana it's open na ni straightforward.
Ya kudebate hiyo. Mimi nilikuwa najaribu kutetea kina dada nione kama kuna possibility labda kutakuwa na equality one time.
Ukisukuma hivyo na ukiweka hivyo utavunja ndoa nyingi sana sana. Lakini ukiangalia zile ndoa ambazo zimedumu, ni zile ambazo mwanamke ni mwenye kunyenyekea kwa mume wake.
ndio Hivyo mahusiano
Hata juzi ya mwisho akiconfess Pastor Dorcas kasema msiseme
ndio nimemkalia chapati.
Kwa hivyo akadhibitisha hajamkalia, ndio maana wamekaa ule muda wote. Lakini sikia huyu mwanaume mwenye amekaliwa sijui amefanya nini. Wajua kuna ile kukaliwa tu ya kwamba jamani strictness za kawaida zile na kudekezwa utoki.
Ndio.
Lakini kuna ile kukaliwa kwamba you are bullied. Huwa mwanaume hata kama hana unampea kila kitu, lakini ile bullying, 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 atajitoa tu.
ndio
Na ndoa haitakaa.
Kina dada bwana, poleni, nimejaribu lakini ni kama nimelemewa.